Kila siku?
Kuimprove kwanza kabisa kila siku huwa najitahidi sana kujifunza ambavyo, yani kujifunza kujua zaidi, yani siriziki wala si enjoy na kila kitu ambacho niko nacho kwa sasa, kwa sababu nina imani kabisa kwamba ninaweza nikafanya kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho nakifanya. Kwa hiyo ambacho nakifanya kwamba ni kujihangaisha shule ya sauti, kujifunza sauti, kujifunza zaidi.
Okay. Ah, una attend hiyo eh?
Yes.
Okay, safi sana.
Niko darasani na yule Joet anapatikana pale Masaki.
Joet, yes, namfahamu vizuri.
Yes. Kwa hiyo nafanya mazoezi hivyo na sasa hivi pia niko katika mkakati wa kuanza mazoezi ya dance ili hata mtu akikuona una dance katika mfumo ambao unaeleweka na unatoka stage hii unaingia hivyo katika ile style ya kuvutia zaidi.
Yeah. Okay.
Kama msichana ni ambayo ukionekana diva amesimama anacheza kweli, basi anacheza kidiva sexy, lakini anavutia pia.
Okay. Na how do you feel ulipoingia kwenye shule ya sauti, ulijisikiaje kwanza? Because I know Joet amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana hayo maswala.
Kiukweli nilivyoingia katika sauti wakati wa kwanza nilikuwa naanza kujishtukia shtukia kwa sababu kuna wenzangu ambao niliwakuta ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini Joet alikuwa ananipa moyo akaniambia hawa wameanza, wakati nikikusikilizisha walipokuwa wanaanza walikuwa hawajui.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi Joet sijaanza leo wala jana, nilianza toka wakati naanza kujifunza muziki na bado naendelea kwa sababu kuna ile kama darasani tu unavyoanza darasa la kwanza la mpaka unavyomaliza kuhitimu. Kwa hiyo hata kwake ni hivyo hivyo, unaanza mpaka jinsi ya kucontrol, jinsi ya kuitunza sauti yako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipokuwa naanza nilikuwa na feel shy, lakini the end of the day nikaona nikawa comfortable na nikawa naona kabisa kwamba kuna improvement, na ndio maana nikawa naenda maybe hata labda kama ratiba zangu zinanibana, lakini na make sure kabisa kama siku ikiisha niangalie katika mziki wangu nimeufanyia nini. Siwezi kulala bila kujiuliza kwamba okay, mimi hamna biashara yote nafanya ni mziki. Okay, nimeufanyia nini? Nimefanya mazoezi ya sauti, nimejifunza hata kudance, nimejifunza chochote kuhusu mziki wangu. Yaani kitu ambacho kina knowledge katika mziki wangu ndio kitu ambacho nawaza each and every day.
Okay. I say safi sana.
Yeah.
Majibu ya hilo yanaonekana. Hii wimbo wa tatu umeimprove zaidi yani. Nimesikia wa kwanza na wa pili ulikuwa kuna tofauti na huu wa tatu kuna vitu fulani hivi yani na navisikia sikia yani kidogo unasogea sogea hivyo sio?
Yeah. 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 No, okay. Yeah. Yeah, nashukuru Mungu.
Na yeah, pia nafikiri selection ya producers labda wanafanyaje kama Abidadi, labda is there anything special amekufanyia wakati unafanya hii ngoma, labda naye kukuongezea vitu fulani vya kiufundi kwamba fanya hivi Diva, fanya hivi, ama inakuwaje?
Yeah. Yeah. Kama Bidadi nilivyoenda kurecord, yeye nilikuta beat tayari ameshaitengeneza, ilikuwa Flame, lakini ilikuwa bado kuna vitu ambavyo alikuwa hajamalizia ambavyo mpaka vikifanyiwa mixing ndio ina beat inakaa iko sawa. Kwa nilivyoenda pale nilikuwa nikiingiza, akiona kabisa kwamba Lulu leo sauti yake ina tatizo, basi akwambia ni mradi tu mmalize, nakwambia okay, kaeke sauti ikae sawa, relax, vitu kama hivyo. Kwa niliweza kupata time nyingi alafu ya kuweza kuingiza nikiwa nimerelax.
Yeah.
Unajua ukiingiza hivi kwa kutaka kumaliza ili mradi tu utoe nyimbo ndio unapojikuta unatoa boko. Kwa hiyo mimi niliingiza nyimbo nikiwa nimerelax na huku nikiwa najua nini nataka kukifanya, na nilikuwa nataka kitu kikubwa, sijataka kitu cha kawaida kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda nivuke stage, so nishuke. Yaani nikitoka moja niende mbili, nikitoka mbili niende hata sita, tano. Unaelewa? Ila sio kwamba nitoke nne nirudi kwenye moja. No. Kwa hiyo nilihitaji kitu kama hicho, na ndio maana pia nimekuwa ni mtu ambaye mtu anaweza akajiuliza kwa nini Lulu anahama studios.
Okay.
Mara katoka kwa Barnaba ameingia kwa MJ Record, saizi yuko kwa Abidadi. No, ni kwa sababu najaribu kutafuta vitu tofauti tofauti. Ukiwa mwanamuziki inabidi uwe mbunifu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa jinsi ambavyo unavyosikia hapo na nini, vipi tutarajie? Unajua kuna some tracks ambazo zinakuwa kuna tracks ambazo zinaonyesha ufundi wa kuimba sasa. Umeona eh? Yeah, kwa mfano kama huyo Beyonce unamsema, au kuna zile ambazo sasa inaweza tu zikapigwa, unajua inaweza ikapigwa tu strings fulani tu hivi afu mtu akatiririka na nini.
Yeah. Yeah.
Do you think kwamba unaelekea huko au tutegemea lini labda siku moja nasikia sasa leo Diva leo yani ameachia anaonyesha ufundi wa kuimba, hizo level hizo tunataka hizo.
Kweli. So naelekea. So mtarajie kwa sababu almost yani nina nyimbo nyingi ambazo niko nazo ndani, sema tu sijatoa.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye na record na weka nyimbo ndani.
Okay.
So kwamba ile nikitaka kutoa nyimbo ndo naenda studio kuumiza kichwa. Mimi ninapenda sana kukaa studio. Yaani iko hivyo, hata watu wangu wa karibu Wenyewe, yani hata my manager alikuwa yuko very, yani mpaka ananiambia, "Wewe kwa nini unapenda sana kwenda studio?" Yani that's me, napenda sana ni kitu ambacho nakifanya, ndio kama mtu anavyopenda kukaa kwenye biashara yake ya dukani, anavyoshinda dukani kwake, ndo mimi ninavyoshinda studio.
Okay.
Kwa hiyo najikuta na record nyimbo tofauti tofauti. And by the way, na nyimbo nyingi ambazo nimeimba sana.
How many songs unazo? Kama ngapi hivi?
Yani ni almost album. Kama nikiamua kusema natoa
Eh. Album yako unafikiri ngapi? 15, 16, 20?
inaweza, sijajua, yani inategemea. Si unajua album nyingine inakuwa na nyimbo 12, inakuwa na nyimbo 8, inakuwa na kila album inategemea kaeka katika nyimbo ngapi.
Yeah.
Kwa mimi naweza nikasema ninayo almost album na zaidi. Naelewa sababu na yani ninapopata tu kitu napenda kwenda studio na kukifanyia kazi.
Okay.
Kwa nyimbo kama hizo nazosema zinakuja soon as possible. Na pia nyumbani, yani niseme studio ninazo. Kwa bado na nyingine naendelea kufanya. Wategemee vitu vizuri wa Tanzania, waendelee kunisikiliza, waendelee kwenda.
So ndoto za album unazo au sio? Wewe hutaki tu ile kupiga track fulani ukapata tour nini, yani wewe una ndoto ya album, right?
Of course na ndoto ya album ikifika kwa wakati sahihi. Unaelewa?
What you mean wakati sahihi?
Wakati sahihi nikimaanisha kwamba sasa hivi nimeanza kutoa kazi zangu. Inabidi kwanza unapotoa kazi watu wazielewe zile kazi ili hata ukileta album inakuwa ni rahisi watu kukatia kile ambacho unawaletea.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, basi mimi nakutakia kila la heri bwana Beyonce wa Bongo bwana, asante sana kwa kuja leo. Nimefurahi sana.
Nashukuru sana.
Mimi nafurahi sana nikiona unaendelea kuimprove, yani kama hivi songs zinakuja, unaendelea, unajua eh.
Okay. Yeah, nashukuru pia, nashukuru sana mmekuwa ni watu wa kunisupport, kusupporti hata wasanii ambao wanakuja na kumsupport Lulu Diva.
Yeah. Yeah.
Mi nachoomba tu Tanzania, mashabiki zangu nawapenda sana, wasiache kunisupporti, wakae karibu na mimi. Leo naachia video yangu ya utamu, leo ndo naiachia rasmi.
Leo eh? Ya hii ngoma. Okay.
Kwa hiyo waende wataingia katika YouTube channel yangu, ndio itakuwa inapatikana huko Lulu Diva, Instagram napatikana Lulu Diva TZ, Twitter Lulu Diva Music, Snapchat Lulu Diva La Diva.
Sawa.
Yeah.
Mimi yani nafurahi sana, wewe endelea kukaza tu hivyo hivyo, akazie nini au sio? Kitaeleweka tu because sio yani kuna historia za watu wengi sana. If kama utafuatilia vizuri historia ya Usher Raymond ni kwamba mtu wa kwanza ambaye katika watu wa kwanza kwanza waliomchukua Usher Raymond alikuwa ni P Diddy, sio?
Yeah. Yeah.
So wa P Diddy aliingia gharama za walitayarisha, nafikiri ilikuwa kama compilation fulani hivi, kama album hivi. Afu ikawa ilifeli kabisa yani. Unajua yani Diddy akala hasara, yani alikula hasara yani kwa Usher Raymond kabisa. Kwa hiyo akamwambia basi bana dogo, nimekuchukua kwa mdogo sana. Akamwambia dogo, inabidi nikuache yani kwa sababu naona kama hautoweza. Lakini alifight sana Usher Raymond, sio?
Yeah.
Alifight, alifight akapata tena kutokea kwa kina Jermaine Dupri, ikatoka album ile ya My Way, basi akawa bonge la star. So inspiration zipo yani, kuna watu ambao kwa hiyo kadri unavyosogea kama hivi tracks by the tracks, mimi naamini ndio maana nakuita Beyonce wa Bongo.
Yeah.
Kwa hiyo ni aminia, au sio? Karibu sana.
Okay.